Go back to a top story with the latest update concerning that Londiani road carnage, and it is confirmed that 51 people are dead have died following that grisly road accident that happened at Londiani Junction Friday evening. The accident occurred after a trailer bound for Kericho rammed into 9 other vehicles, and the trailer also drove over roadside traders, pedestrians, and boda boda riders. Of course, others are still admitted at various hospitals in Kericho and Nakuru counties. Various leaders, among them cabinet secretaries and principal secretaries, have visited the scene. And let me, before we bring in our reporter, that is Ken Gashuhi, with more details concerning this crash that happened last evening. Let's hear from the Cabinet Secretary for Transport, that is CS Murkomen, on what he had to say concerning this road accident.
Risala zake na alinituma hapa na risala zake akasema niwaambieni pole sana. Ya pili, kwa sababu watu wengi hawakusikia hapo awali nilipoongea bila hii microphone, tumekubaliana ya kwamba immediately kutoka Jumatatu tunaanza kuweka speed signs kwa barabara kutoka pale juu na tuweke bumps ili kuhakikisha kwamba mambo ya speeding kutoka hapo imepunguzwa. Ya tatu, shida kubwa zaidi kwa hii barabara na hii ajali ya jana inatuangazia ya kwamba kuna janga kubwa inaweza kutokea tukiendelea kufanya biashara kwa barabara jinsi ambavyo inaendelea hivi sasa, kutoka Mombasa, Mariakani, ukuje Voi, ukuje Mtito Andei, Salama, ukuje Kikopey, ukuje hapa Nakuru mpaka upitie Salkaa hii hapa Londiani, uende huko chini mpaka useme Fort Ternan mpaka Moroni, ukienda na mpaka Busia. Biashara, unajua uzuri ya barabara ni kwamba ama reli na barabara na transport yoyote inaleta biashara karibu, lakini sasa tunataka kukubaliana kwamba soko na biashara ya recharecha itaondolewa kutoka road reserve ipelekwe kando kidogo, tujenge masoko yenye tunaweza kusaidia watu wetu waendelee na biashara, na wale wanapita barabara wakuwe na njia ya barabara ya kuingia kwa soko, ili tuondoe ajali ambayo itafanyika kama hizi katikati ya barabara penye watu wanafanya biashara. Mimi na wizara